Kukutetea naweza kutetea, lakini mimi sitashirikiana nawe kudanganya watu.
Kujipiga kifua.
Haina haja tudanganye watu kwa na matiti kubwa na hauna.
Kama ni ndogo ni ndogo. Hauna.
By the way, ukitoka hapa unajua mahali unalala.
Ehe, ehe.
Umeuliza na date nini?
Ehe, ana game.
Ndo nikasema game.
Ehe.
Ndo
Kwa game tuta confirm, tuendelee.
ako na game.
Ako na game?
Kwani huku notice ile siku siku anatembea vizuri?
Na note aje.
Huku notice ile siku siku anatembea vizuri. Lakini unajua, acha tu nikwambie ukweli. Kasusu ketu ni very complicated.
Na very secretive, discreet.
Lakini hako ndo kakitu kanaweza kupea maugonjwa once.
So kuna small, large, extra.
Na extra extra large. Ile yenye Huda anavaa sio yenye nani. Yenye Vera Sidika atavaa.
Ulijulia wapi?
Wewe ulijulia wapi?
Nikiangalia tu size zao, hawawezi vaa size the same.
On a serious note, saizi hospitali zinafaa kuwa kama hutaki kunitibu niwache.
Na siku hizi pia mnaona madaktari wenyu wako pale tu TikTok. Mnawaona.
Unaingia dem ako TikTok, anakuongelesha tu akiscroll, unatoka hapo anakutuma kwa daktari, daktari naye ni mlevi.
Acha nikwambie, mimi nimekuja hapo nihudumie, nasikia kukufa, uko TikTok. Nampiga kofi alafu naitisha management sasa.
Haibo.
Haibo wadau wadaures.
Swali ni moja, uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes juu as always, story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name DirectorStarnlee, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya The Chatpod where good vibes ndo focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo. Haibo.
Lakini unajua,
Na nina shades.
Najua ni
niko na macho kubwa,
macho yako inakuanga tu kubwa.
lakini uko na ujinga.
Wadau, wadau des, wagwan.
Wagwan, mimi niko poa my love, uko aje?
Uko aje babe? Mimi niko poa.
Achana na toothpick. So nataka kuongelesha toothpick kwa nini moja na mimi?
Ndio mpaka sasa ina load ni kimwili.
Kimwili kimefanya nini?
Kwani nishaona kasusu? Unajua pia kasusu kana determine ki toothpick.
Babe. Yake inaenda kuonea wapi?
Oh, by the way.
Ale naweza muonyesha vidole, naweza confirm from there.
By the way, unajua nili notice size ya vidole inaweza matter the size of nini.
Eh, it does.
So imagine mtu ako na hujaambiwa.
Hujaiambiwa?
What's up, beautiful people? I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote. Na kama kawaida, this is episode tuko 20.
20.
Tunaenda. Na leo hapa niko na bibi yangu mrembo sana. Yaani Mungu alinibariki. Yaani Mungu akiniumbia huyu hakuwa busy. Yeah? Alikuwa amededicate hiyo siku yake just for my girl.
Tunafaa kuimba ile wimbo ya obele, obele, obele.
Hata nile upande mwingine tuko na kijana wa mapaka.
Lakini kusema tu ukweli, unajua kijana hujaniambia. Ulitafuta mnyama wa kuweka ukaona paka. Mwenye unakula matako hadi anatoroka.
She.
Hatuendi hapo. Hatuendi hapo. Anyway, nasemanga kila siku nakukumbusha hivi. Hiyo nyumba yako usiitikie ikae tu venye inataka. Umeingia tu kwa nyumba, yani ukiangalia tu vitu zako unashikwa na stress na depression. Hata kama ni bed sitter. Acha tu ukiingia nyumba yako kila kitu unaona kwa nyumba yako ni kitu smart, ni kitu legit. So if you need quality furniture, unazipata hapa iHome Furniture, iko hapa located hapa Kabana Stage, mahali panaitwa Krona Park. Hapa ndani unakuja unapata all types of furniture in all forms of better quality. Na tunasema pia hapo unapata ready made. Hapa kuna mambo ati oh fundi leo hapatikani, oh fundi leo amepoteza misumari, oh fundi rangi iliishiwa na mafuta.
Ah.
Hapo unakuja unapata vitu tayari ziko ready made. Na services ziko hapa, customer service nyingine top notch. Yani hapa unahudumiwa step by step kutoka pale kwa entrance hadi ufike mahali unachagua kitu yako hadi ufikishe mzigo yako kwa nyumba.
Legit.
Services hapa ni undoubted. Yani hizi services unapata hapa hata unahitaji sijui kama pale Grammys wanakuanga na option ya kuaward makampuni na services.
Sijui kama kuna mahali pengine unaweza zipata.
Anaweza awardiwa.
Wanaweza pewa hiyo number 1.
Unajua jana nimekaa nikafikiria. Nikifikiria maisha yangu. Unajua saa nyingine naonanga nikaa nifikiria maisha yangu sana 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 wakati
Lakini unajua wewe huna maisha.
na yenye nilikuanga nayo before iishe. Baadaye maisha iliisha.
Mimi sijaiona ukiwa na maisha kutoka hata.
Ya mjashika.
Sasa jana nilikaa nikafikiria maisha yangu venye nilinyimwa.
Nika niko almost eh.
Nikifikiria maisha yangu nikaanza kukumbuka vitu zingine nilikuwa nafanya nikiwa kijana mdogo. Wakati nimekaa pale kwa nyumba peke yangu nimeachwa. Unajua mimi wazazi walikuwa wanaenda sana. Mimi ndio first born. Naachwa pale kwa nyumba.
Lakini unajua ma first born ni kama mnakuaga na kichwa mbaya.
Na watu wakuanga na mbaya.
Lakini sijaiona last born mshenzi kaa wewe. Wewe ndo wa kwanza by the way.
Na huyu ni last born.
Mimi ni last born.
Oh, wewe ndo first born. Wewe ndo mshenzi zaidi. Unajua?
Sasa unaona wewe unajisemea part yako.
Mimi si first born.
Sasa wewe ni last born.
Wewe ni?
Mimi si last born.
Wewe ni.
Wewe ni?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Na kuna wengine wakuanga wajinga kama hao.
Sasa mimi ni mjinga wapi?
Watoto hao wenye wako hapa katikati wanajisikianga ni wao kusema kwa familia.
Venye inafaa.
Eh?
Unataka nisiseme nani mwingine aseme?
Una sasa.
Kama saizi wewe unaweza niambia nini?
Nini?
Wewe unaweza niambia nini?
Ah, panda bed.
Ni watu wafupi na kiburi.
Nipandishe, mimi sipandi kitanda.
Utu tu mtoto fupi tunaona utu.
By the way, mimi si mfupi.
Lakini story ilikuwa yangu. Utangoja nikupe story yangu.
Oh, sawa, pole mister.
Ah, nikifikiria maisha yangu, nikakumbuka vitu nilikuwa nafanya pale nikiwa mdogo. Ah, nikiwa pale mdogo, nilikuwa naishi mimi, babangu, mamangu, anti yangu, sister ya babangu na msichana wetu wa kazi. Haya.
Usikuwe mjinga eh.
Tuachane na huyu wa kazi kwanza. Huyu tutamfikia baadaye. Story yake inakuja.
That's what the juice is.
Story yake inakuja baadaye.
Eh.
Haya, twende sasa kwa huyu anti yangu. Okay. Anti yangu kwanza nisamehe.
Yo.
Najua maneno naenda kusema hapa inaweza wakwaza. Inaweza fanya munishuku.
Eh. Eh.
Lakini ni out of curiosity. So nikiwa pale mdogo kuna kitu ilikuwa inaitwa sanitary towel. Ile kitu iliishi kunisumbua. Purpose yake, kazi yake, inavaliwa aje. So siku moja nikiwa nimeachwa pale nyumbani peke yangu nikichokora bag ya auntie yangu nikitafuta, nilikuwa napenda sana kuchokora bag zake nipate coins. Nikichokora ile bag nikapata pad.
Mkate. Eh.
Out of curiosity, mimi nikachukua ile pad na hakuna kunijudge by the way guys.
Hatukujaji. Jifunga kama pampers.
Usiniambie unajua alafu sasa unajua kuna padi zingine ukivaa balls zinaanza kusikia ni kama ziko kwa beach.
Nikaiweka. Wacha kwanza mimi nikupea story.
Kuliko na balls.
Sasa ile siku wachana huyu.
Si ako nazo.
Uko na ulijulia wapi?
Ana relate na zangu.
Si aliniambia venye alivaa padi yangu juzi.
It gets worse.
Sasa hiyo time sikuwa navaa boxer, nilikuwa navaa ile kawai.
It gets worse.
So unakajua kamurira.
Eh.
Sasa kale kamurira nikachukua ile pad ya auntie yangu, nikaiweka, nikaivaa na nikakojolea.
Cowboy. Uone kama itawaka. Eh. What happened?
Watoto wajinga kama wazazi wao.
Sasa shida ilikuwa kudispose ile kitu, juu sitaki ipatikane. Na niwakumbushe hapo awali pia nishaipata pad kwa dustbin.
Kwani zinafaaga kuenda wapi?
Ngoja nikupe story.
Oh.
Uko na tabia za mchawi.
Kuipata pale kwa dustbin, niko curious kujua nini inakuanga hapa ndani. Nikaichukua, nikaifungua. And let me tell you guys,
Wewe
harufu ilinipiga pale. Sitaki kukumbuka.
ulikuwa unafanyia nini padi ya ukweli?
Kwani kuna pad za uongo?
Kuliko na habari za uongo.
Si yenye haijatumiwa ni ya uongo.
Sasa alipata zote after na before.
Si hii kuna hii moja yenye imetumiwa nilitumia nikakojolea, na kuna ile ingine yenye ilikuwa ishatumiwa. So saa zingine nikiangalia maisha yangu hapa naona nilikuwa mwenda wazimu.
Hiyo ni uchawi.
Sasa hii nikaa nimechange.
Hiyo ni uchawi.
Isipokuwa tu ile mara moja nilivaa yako, hiyo tuachane nayo. Lakini sasa hii nikaa nimechange.
Lakini mbona uchukue padi yangu uvae na nikitoka job nipate? Lakini
Ngoja pad.
Lakini babe anataka kudanganya, wewe hatuvaangi pads.
navaaga nini?
Babe unatumianga tampon.
Zinakuwa na size.
Mbona wadanganya watu?
Lakini wewe unajua karibu weke tampon kwa matako siku ingine.
Zinakuwa na size. Zinakuwa na size. Ngoja, ngoja. Ngoja, hold on.
Yes, zinakuwaga na size.
Ndugu yangu date ujue hizi vitu. Unajua paka hazivaangi pad.
Achana na paka, achana.
Nakuanga na mapetit.
Wanyama hawavai.
Anakuwa na mapetit.
Kwani mapetit, unajua pia petit akianza kuvaa pad, kuna pad anafaa kuvaa at least ifike huku mbele na huku nyuma.
So kuna small, large, extra.
Na extra extra large. Ile yenye Huda anavaa sio yenye nani? Yenye Vera Sidika atavaa.
Ulijulia wapi?
Wewe ulijulia wapi?
Nikiangalia tu size zao, hawawezi vaa size the same.
Wanaweza.
Vera Sidika akivaa Huda italeak.
Mbona?
Sijui itakuwa ndogo kwake.
Siniaga tu ako nayo.
Ni kama venye tu watoto kuna pampers ndogo, kubwa.
Ah, silinganisha pampers na nini na pad.
Ni the same. Ni venye tu zina serve different purposes na size na type na quality.
Si the same.
So unavaa small ama large?
Niwache.
Squatch.
Sasa mimi sivai pad.
Mbona hii inakusumbua na si wako?
Naweza kuongea. Small ama large?
Sivagi pad.
Ile siku utanigongea ndugu yangu, nitakuwa nimejidunisha sana kwa maisha yangu yote.
Hautajua.
Yaani Nitakuwa nashindwa kwa maisha yangu nimekosea wapi ndio nigongewe na mtu kama wewe.
Huwezi jua.
Juu hey,
Lakini kusema tu kweli, mbona ulichukuaga tampon yangu ile day? Nilipata tampon moja haiko.
ilikuwa tu experiment kidogo hapa na pale. Usinijudge.
Lakini cha muhimu hukuweka kwa matako.
Cha muhimu. Lakini huwezi jua pia.
Kuwa serious. That is umekuwa ukienda choo of late sana. Okay.
Lakini pia hii tabia zingine mademu anafanya huku nje. If a lady is living alone, ogope hiyo nyumba. Ogope hiyo nyumba. Napitia TikTok siku hizi, napata ma confessions ziko huko.
Wewe wacha TikTok. Mimi napitia Telegram.
Eh. Eh.
Mimi sasa nikitembelea msichana anaishi peke yake sikuli kwake.
Ona.
Vitu mnafanyia na utensils zenyu ni
Eh.
Kwani
vitu za kushtua, vitu zinastaajabisha. Yaani hadi shetani mali yako anasikia aibu, anashindwa.
si mlisema shetani
Hizi dhambi ni mbaya, lakini hizi hata sitaki kuassociate nazo.
Eh.
Wasichana pale ndani wanatumia whisker, wanatumia mwiko, serving spoon.
Iko afadhali.
mlisema
Oh, unashindwa mbona umesavio githeri iko slimy.
Hizo ziko afadhali.
lakini si mlisema shetani akishindwa na kazi anatutuma. So ni sisi tumetumwa tumuwakilishe. Si pia umeona church ya Freemason imefungwa? Yaani hamuogopi hata shetani.
So you agree?
Lakini kama shetani anafungiwa kanisa,
Unajua amesota.
Ah, kwa hivyo kulikuwa na connection ya Eve na nani na serpent basi.
pia shetani husota.
Lakini by the way uliona kuna hii post fulani ya ilikuwaga dem ameona nyoka. Si unajua hizi green mamba hazinaga story kama hujaichokoza.
Eh.
Sasa dem ana record anasema baby snake, baby snake. Comment section yani amnaga tu akili.
Oh, eh.
Na nilipata nini yako kwanza.
Ah.
Ni yako kwanza ilikuwa inaanza ati unaweza pata huyu ni Shiro anaongea na nani na shetani venye watanikamua usiku.
Ah.
Na kaa kukukamua kwanza, uko na nini ya kukamuliwa?
Babe, kitu ya kwanza ulisema naweza nikata makende.
Mchekedi.
Vibaya sana.
Mbona nisikuogope?
Kwanza na nikuchemshie ukunywe supu.
Mimi hapa, mimi sahii kwa hii relationship naishingi nikiwa na uoga. Yaani hata siwezi ongelesha msichana mwingine huko nje.
No, unaweza ongea na wao, mi sina shida.
Sasa mje kwanza nyinyi ndo mtasuffer. Ya kwanza alisema anaweza kukata. Hii ingine akasema anaweza kata msichana.
Lakini pia unajua pia
Nyinyi wote mko at stake.
Lakini unajua pia mimi ile siku mimi nitampata akicheat, namwambianga mimi sitamuuliza. Nitaenda tu pale ni muoffer services. Nimpe CJ moja safi, labda nikimaliza.
nakataa. Lakini unajua pia bibi, lakini kusema tu
Unauma?
Eh.
Ah.
basi nitakupea nikinyesha.
Very soon, very soon.
Nimpe akinyesha, si ndio?
Very soon.
Mimi sinyeshangi.
Oh, by the way mimi ndo nanyesha.
Si ndo ananyesha.
Mimi unakuwa confused. Yaani
Sasa atakupatia hiyo time.
Eh.
sijai date mtu confused hivi.
Atakupatia hiyo time.
Ah.
Pate sauce.
Lakini uzuri kipesa unajua sijai kuwa confused. Huku nje niache tu nikuwe confused tafadhali. Sija kuchekesha. Juzi nimeenda ushago. Hakuna kujudge. Juzi nimeenda tu ushago vizuri.
Ulienda ushago lini kwanza tuanzie hapo?
Ile during burial ya kuzo.
Ah.
Tulikuwa ushago.
Ah.
Nimeenda tu ushago vizuri, Wanjiru sina mambo mingi.
Aha.
Katoto kazuri nimeenda church. Hmm? Napatana tu na msichana mkubwa. Mi nimeenda youth kuona venye kuona mambo inaendelea. Ni long time niende church na ushago.
Ehe.
So mi nimeenda, msichana anaanza kubeef na mimi.
Anakwambia aje? Na alikuwa na beef na yeye juu ya nini?
Relax.
Eh.
Sasa si mimi naangalia youth wakidance.
Jana wa keyboard.
Uko na ujinga lakini. Haki guy.
Eh, eh,
Ehe, eh.
Mi naangalia youth ikidance.
eh, eh.
Msichana ashatoka huko ashaanza kusema, mbona huyu amekaa chini? Kumanina zako, ulikuwa unataka nisimame nifanye nini?
Kumanina zake yeye.
Mimi the only thing I know kufanya ni hivi.
Ni waje tu kuanguka nayo.
Unataka niende imagine.
Hizi makinya zao sisi hatujui. Kwenda pale mbele kurukaruka.
Sasa hebu sasa niambie, naendaga church
Unaendanga church? Sunday utakuwa?
this Sunday, yeah.
Eh, pin location.
Nataka ni pin location.
Pin location.
Location nakwaga nimepin. IG yangu si pia wewe unaonaga.
Pin location ya kanisa.
Kanisa kila mtu anajua, ni wewe tu. Unajua kwanza wewe hujaokoka.
Eh, mimi siendangi.
Wewe kwanza hujaokoka.
Nimeokoka lakini siendangi kanisa. So pin location.
Alafu after nimerudi huku ndo napigiwa na rafiki yangu. Ananiambia hata si rafiki yangu ni kazini yangu but si yule kazini wa karibu sana. Ni wale makazini wa mbali. Ananiambia ati huyo dem anaitwa Abi. Imagine anafanya kuniambia ati unajua Abi alikuja kusema ati ulikuwa unatuongelesha sana na huku unaongea na wasichana. Wasichana kitu ya kwanza I don't Hii ni kitu iko. Wewe ushaniona nikishinda na wasichana?
Sijawahi ona.
Hebu sasa niambie mimi naenda kukaa aje chini nianze kusengenya tu mtu. Na hii age yangu kubwa tu na matiti zangu kubwa karibu
Siwezi kuambia. Si kubwa.
Si kubwa.
zikufunike uso.
Usiekele.
Ye.
Hiyo ni bra babe.
Hiyo ni boost.
Hata unajua hivyo. Si hata unajua hivyo. Unataka tudanganye watu.
Sasa hata huwezi, so huwezi hata nitetea.
So yako hata yako inaweza kuwa kujipiga kifua.
Ah, kukutetea naweza kutetea lakini mimi sitashirikiana nawe kudanganya watu. Haina haja tudanganye watu kwa na matiti kubwa na hauna.
Kama ni ndogo ni ndogo. Hauna. Wasikia vibaya.
Tuongeange tu ukweli.
Nataka kulia.
Anaweza lia. Nimekaa bila kumuona akilia by the way.
Na hivyo ndo unioni. The next time nalia.
By the way kuna kitu sijaielewa. Tukiwa tu hapo kwa kanisa. Vita ya watu wa keyboard na kwaya inakuanga wapi? Juu sijaielewa. Hakuna kanisa utaienda ukosa watu wa keyboard wanabishana na watu wa kwaya.
Yetu.
Mmoja lazima kuwe na show off.
Yenyu ni gani? Mko na keyboard kwanza hiyo kanisa yenyu? Nauliza tu.
Inakuwa kwaya, si kwaya, ni huyu mwenye ana lead.
Na kwaya yote kwa umoja.
But oh, mwenye ana lead anakuanga na
Na ile present si atakuwa ni praise and worship team.
sasa mwenye ana lead ndo anakuanga sana beef na wenye anaongoza.
Sijaielewa hivi vita inakuanga wapi. Alafu sasa kuna huyu kiongozi tu mmoja wa praise and worship team. Amesahau tuko hapa kusifu Mungu, amekuja show off. Hii maneno mingi wacha.
Mango yake atakataka.
Lakini
Kwanza baadhi anakuanga amepiga kladi vibaya.
mbona nikiwa na mimba mnikataze kuingia church na dera?
Nani alikukataza?
Nani alikukataza?
Story for another day. Lakini unajua sikuonagi vizuri.
Ah, tupe. Hii ndio hiyo another day.
Unaweza enda kunianika huko.
Sema.
Nani huyu?
Wewe.
Mimi nishaikuwa
Mimi namuanika wapi?
Imagine huyu tunaenda kwa hoteli, tunakula tu vizuri. Guess what? Anaenda kuambia mamake.
Guess what?
I can't guess.
Anaenda kuambia mamake. Ati huyu msichana anakula sana. Huyu msichana anakula sana. Ulikuwa unataka nikule nini?
Huyu ameniekelea. Kitu ya kwanza, mimi na mamangu tunaongeanga once in a year.
Uongo number 1, ehe.
Exactly.
Sio ndo unadanganya.
Kitu ya pili,
Ehe.
okay. Mom, in case uipatana hizi video, sikuchukii, lakini hata sijasave namba yake kwa simu yangu.
Mbona?
Si tu.
Sorry for another day.
Yeah, sorry for another day.
Haya.
Kwa sasa mbona unaniekelea?
Venye tu utasema.
Ama ni okay, huyu mwenye unajua si mamangu, ni mamazi wangu.
Ama mmadhi.
Tulisema usiingize feelings kwa biashara.
Hiyo ni mmadhi.
Hiyo ni biashara.
So unaona?
Ako na gari?
Mmadhi.
Gani?
Siku umekuwa ukiona siku hizi maisha imekuwa ikienda haria.
Gani hiyo? Ako na gari gani?
Mama kama si haria kwenda juu.
Haya. Ako na shape.
Komsi komsa. Iko lakini haiko.
Oh.
Anabishania hapo katikati. Iko lakini haiko.
Ako hapo juu ya pesa, yeye angalii hizo.
Hizo mimi siko haja nazo.
Yeye anajua ajui.
Ako na kichwa mzuri.
Kichwa yake ni mzuri.
Aya, hapo unaweza enda tu. Mimi hata hapo siwezi lalamika. Hapo unaweza enda. Hapo hata sita judge. Just go.
Nitaenda. Ni bora. Okay.
Lakini by the way, on a serious note, saizi hospitali zinafaa kuwa kama hutaki kunitibu niwache. Umeona sijui inaitwa Sion ama ni what hospital. Umeona mtoto amekufa? Amaya.
Niliona
We?
On a very serious note, mimi kama mzazi, on a very serious note,
hadi ametoa miwani, amekasirika. Na mjuanga akitoa hivi anakuanga mubaya.
niko very serious. Kama hutaki kunitibia familia yangu, please, nikiingia hivi niambie I don't wanna do it.
Ngoja, ni private ama ni nini?
I don't wanna do it.
Ni private.
Because like mbona uniweke na labor
Ni private. Labda kwa mlinunua na anko yenyu Zakayo. Lakini mimi najua ni private.
juu, lakini kusema tu ukweli, it's not good.
Juu pia hizi nini public pia ziko na ushenzi siku hizi. If you don't cash,
Public wamekuwa wajinga kutoka kitambo, hawajaanza saa hii.
if you don't have cash, utakufa tu.
Vita ya public ijaanza saa hii.
Lakini acha nikuchekeshe, watatuona hosi hatutatibiwa, tutakufa.
Wewe na nani?
Wewe na nani?
Sasa ugonjeki. Unajua
Unaomba nikufe. Babe, mimi sina pesa ya kugawa saa hii. Wacha kuniombea kukufa saa hii. So ngoja hata nitafute pesa.
sasa sijasema, lakini unajua hizi bado wataona.
Nikishapata pesa ya kukuachia
No, but tuache jokes on a very serious note. Alafu tukianza kwenda hosi, enda hosi inajulikana na services. Acha kuenda hosi yenye inaitwa aje? Acha kuenda.
utajipiki.
So on a very serious note, kama nilikuwa niseme hoteli, kama hosi imefunguliwa juzi, please. By the way, pia hiyo si I think haijakaa sana in the market.
Okay, it does not matter. I guess hata kukaa kwa nini it does not matter.
Okay. I think kwa services za hoteli,
As a OC.
Za OC.
za hosi ama whatever, whichever, it doesn't matter ilifunguliwa jana ama last year ama 10 years ago. What matters ni wale watu wako huko ndani kwa hiyo nini. Well,
If they want to mess you up, they will mess you up.
what matters ni services wanapeana kule ndani.
Eh.
Juu mi kitu nimenote, unaona kama hospitali za public, tutatumia example, acha tusitaje majina, lakini kuna moja iko pale Jogoo Road na kuna ingine iko Thika.
Hebu malizia nakwambia kama nili experience hivi.
Zote ni za serikali na ni hospitali za kitambo. Zile hospitali zimeishi kuwa na scandal kutoka kitambo. Oh, mara sijui mtu amekufia kwa line, na kuna ingine inakuanga mahali tao. Inakuanga imeassociatiwa na president fulani alikufanga. Kumekuwa na issues mingi, sijui kuna mtu amekufia kwa line, kuna mtu alikuja kupewa services mzuri na daktari, oh, sijui kuna mtu alifanyiwa surgery vibaya.
But
Okay, ni vizuri pia unaangalia hospitali yenye unaenda, fuatilia pia. Usisikie tu hospitali imefunguliwa hapa juu ni cheap, hata kwenda kutibiwa hapo. Alafu hata ukienda kufanyia services za ujinga hata kuja kutupigia kelele. Chunguza pia wewe kama mgonjwa, chunguza. Usiende hospitali wewe kama msichana umegonjeka kasusu kako unataka kwenda hospitali ya kina Dr. Mugo. Anakudunga sindano anakukula. Chunguza hizi vitu. Tutumie professionals.
Hey.
Na pia services za hospitali hazimatter na hospitali imekuwa hapo miaka ngapi. It matters with people who are working there. Ni kama mimi nimepitia hospitali mingi and I can tell you kuna madaktari wako pale tu walipwe. Hawako pale wakupea services. Na siku hizi pia mnaona madaktari wengi wako pale tu TikTok. Mnawaona.
Kwanza nimeenda last. Eh.
Mnawaona.
Unaingia dem ako TikTok, anakuongelesha tu akiscroll, unatoka hapo anakutuma kwa daktari, daktari naye ni mlevi.
acha nikwambie tu kitu. Hapo nake mimi, acha nikwambie, mimi nimekuja hapo nihudumie, nasikia kukufa, uko TikTok.
Wewe kufa.
Wewe kufa tu.
Acha tu nikwambie ukweli. Mimi kwanza nasahau mimi ni mgonjwa. Nasahau.
Kwa hivyo uko mgonjwa kama unasahau.
Nampiga kofi alafu naitisha management sasa. Kama kwa hoteli unaweza enda kusema ati unataka manager, I think pia kwa hosi unaweza.
Unakuwa na management kwanza.
Because like hauwezi niambia wewe uko hapo kusave maisha ya mtu. Uko hapo kuichukua.
But I think service providers in public hospitals are the most ignorant people.
From the top, from the top.
Exactly. Alafu pia niliona wakisema ati ni juu ya kulipwa. Please, our government, please.
If you're not paying, you'll die.
Lipeni hawa watu tutakufa.
If you're
Watatuua, like kusema tu kweli. Kama walipwi hawa watu watatumaliza.
Lakini hata serikali itatoa wapi pesa? Unasikia sasa wanataka kupea nini? Ofisi ya Kindiki sijui 612, 615 million billion sijui nini.
innovation, innovation.
Ya kufanya nini by the way?
Ati yo anataka kuku nini travel in allowance, oh renovations. Alafu tena unasikia wamesema oh madaktari hawezi ongezewa pesa.
Ngoja, in the same amount walikuwa in the same nini, the same budget walikuwa wamekataliza ule mwingine. One time.
Yeah.
Sasa hawataki. Ni mko na ujinga huku nje.
Sema one term.
One term. Yaani mi hata sasa nikiamka tu asubuhi kabla niombe, naanza tu na one term.
One term.
Ah, sasa unaendelea na maisha yako. Juu sasa mahali tumefika, kila kitu kwa hii taifa inachokesha tu. Inachokesha tu.
Lakini bado sijaelewa Kenya.
Unapea mtu nyumba alafu tena unaenda kumfukuza hii siku ingine. Hiyo ni nini?
Unangoja kuielewa?
Tunafaa at least hata tukue ka level kadogo, at least najua kitu, unaona?
Unajua shida inakuanga ni okay, tuseme kama kwa familia, kwa mimi na yeye. Shida ni tukue sisi wote ni wajinga. At least kwa mtu mmoja mjinga na mmoja mwerevu anasaidia huyu mjinga.
Eh,
Hivyo ndio ushaita watu wa Kenya wajinga.
Sasa
si ni ukweli.
hapa kila mtu ni mjinga tu. Kila mtu anataka tu alete ujinga yake, waunganishe hizi ujinga waone kama itakuwa kitu moja nini
Where's the lie? Eh.
Unajua kama wewe ni mjinga usiingize watu wengine kwa ujinga yako.
clever. Mimi hata sijasema wananchi, lakini pia wananchi
Lakini pia
Kawe ni
pia
lakini uzuri hawajakuomba ujinga yako, yako bado uko nayo.
fala hata kama, lakini kawe ni mjinga usitembee na watu wajinga. Hauta grow.
That is why naendelea kukua mfupi, juu nashinda na watu hawajielewi.
Akina nani?
Kwani uko na akili?
Si ni counter hapo.
Wewe umeanza kutoa, tulikuwa kwa serikali.
Tulikuwa kwa serikali, hatukuwa kwa.
Tulikuwa hapa kwa serikali. Hii serikali kila mtu tu anataka kukuja na idea yake yenye i make sense. Washikanishe waone kama itatoa kitu moja kubwa.
Si bora niongee nimetoa point, mtanilipa. I'm good.
Sasa unaona hiyo ni utoto.
Ni mtoto.
Wangetafuta tu mtu mmoja, at least mtu mmoja tu ni yeye mwerevu. Sasa huku unakuta advisor ako tu pale Twitter, ni matusi tu anapost.
It's about wetu wa ICT.
Huyu mwingine ni MP pale pale parliament, ni ujinga tu anaropokwa.
Hey! Sasa kuna wetu wa IT. Ni ICT ama ni IT?
Sasa kuna mtu mwingine pale wa ICT, okay tuachane na huyo.
Lakini tu watu watumie tu vichwa, watu wenye wako kwa hii uongozi. Mahali tunaelekea kama taifa kuna mtu anafurahia. Hata wenyewe wako huko hawafurahii.
Wafurahi.
Hawafurahii.
Hey.
Ni ile tu anapata pesa na sisi hatupati.
Lakini ni sawa.
Kina, I'm very proud of Kenyan Gen Z. I'm very proud.
By the way,
Kuna mahali inafika wanaanza kukasirisha mtu, lakini I'm also proud.
hebu acha nikuulize, wewe ni millennial?
I'm very proud.
Unajua hata na date ng'ombe sijui.
Hivi. Utaniaibisha siku moja. Ukiniangalia nakaa millennial.
Wewe ni mzee.
Millennial ni mtu alizaliwa mwaka gani?
As long as uko na 30,
19 90s,
Wa 90 huko.
20 something.
Ma 90.
90s and back. Me, I'm not from 90s.
Kwanza wewe ni wa? Wewe ni wa 2000.
1990.
90, 90 kwanza kutoka 90 mpaka 2000, mpaka 2000.
1990. Huyu si ni babu.
No, mtu mwenye
Si mpaka 2000.
Huyu mtu anafaa kuwa grandfather kwa hii generation saa hii.
Mpaka 2000 eh.
no. Kama nilisikia ile wimbo ya niliona wakisema ati kama ulisikia ile wimbo ya Merimela kipenzi na unafaa kuwa na watoto na sina mtoto.
We kuenda si hiyo ngoma ya juzi.
Hiyo ngoma ya juzi.
Hiyo ngoma ya juzi.
Hiyo
By the way,
Kaanza kujifunza usherati hapa.
ni ngoma imetulea sisi.
Ai.
Mtu alikuwa kina Stella ikiwa hit.
Eh.
Huyu sasa ndio anafaa kuwa na familia.
Eh.
Stella gani?
Ile Stella tu moja ile ya Fresh Mwamburi.
Stella wangu.
Kama hiyo time
By the way, unajua nilisoma na mtoto wa huyo mbaba.
sasa unaona?
Kauji jina yake unasomaje naye?
Sasa mimi ndio na date ancestor. Mimi ndio na date na ancestor.
Unasoma na mtoto wake?
Nilisoma na mtoto wake.
Grade? Okay, class.
Tulipatana tuka form 1, kutoka form 1.
Ungai muuliza kuhusu Stella. Ungai muuliza babake anahila aje.
Eh, hakuwa anajua.
Sasa hiyo ni mambo ya babake na Stella.
Ah,
Yeye
Singemuuliza.
hujamuuliza.
anaingililia wapi?
Singemuuliza.
Anajua si yako kwa hiyo familia
Lakini all I can say, wasichana please. Lakini unajua pia si hatukuget kusikia story ya Stella, side ya Stella.
ya Stella. By the way, tunasikizanga side moja peke yake.
Kuna story ya kusikiza?
Labda Freshly alimghost wakati alienda majuu.
Exactly. Alafu nyi wanaume mnapenda kutughost.
Hapa kuna story ya kusikiza.
Mimi wanakughost.
By the way, acha nikwambie kitu.
Okay, mi wacha niongee kwanza kabla hujaanza kuropoko hapa.
Imagine
Huyu mi naweza mtext asubuhi. Atakuja kunitext tena jioni na atakuja kunipigia kelele nimemghost, simuongeleshi.
We are used to that.
Na ni ameniignore siku mzima.
mimi niko job.
Hata mi niko kazi. Huyu naweza mtext hata wakati niko busy. Yake ni text and expect nijibu any time of the day.
By the way, unajua.
Either ni saa 7 ama ni saa 10 ya usiku. Either nakimbizana na watu kwa maandamano ama niko mgonjwa kwa kitanda, ana expect nimjibu anytime.
By the way, hata ukifanyiwa surgery na expect unasikia simu inalia unainuka.
Unaona? Even ndo ana expecting tuishi na yeye.
Nani?
Nani? Unajua that is where I would date.
Lakini yeye
Wewe kazi yako ni kukula tu paka.
Ah, okay, niko na swali.
Uliza.
What if umeni text niko theater, sija reply, si ndio? Nimeanza kujam. Nimededi. Bado una jam unanipigia unapata ah,
afufuka ujibu kwanza alafu uende vizuri sasa.
No. Na pia umeona pia yake ni excess.
si excess.
Yako kwanza nakuja hapo kwa casket. Wewe mbona kwanza nakupiga?
Unajua nimeona wasichana remorseful kwanza. Ah, no, on a serious note. On a serious, si dakiuma, on a serious.
Hakuna watu dramatic kama hawa. Na yeye anaweza mpigia simu iko hapa, ataambia mimi sasa tu nilisikia sina mood ya kuchukua hiyo simu.
Eh, who does that?
By the way, unajua kwanza mimi
Mimi nikimwambia hivyo ataniambia babe umeanza kunicheat.
lakini fair wapi?
Tit for tat is very fair. Mkitoa feelings sasa zenyu za kuwa dramatic.
Ah, tit for tat inakuanga fair side yake peke yake. Ikifika side yetu mnaanza kusema tunawakosea kwa relationship.
Saidia nani? No. But pia tuna unajua kwanza tunahurumia. Kwanza hakuna ng'ombe nahurumia kama wewe.
Eh, hiyo mara ngapi naitwa ng'ombe? Ndaanza kudelete sasa. Wewe tena tutatoka hapa tutakuwa na mahari. Eh, continue.
By the way, unajua ng'ombe zote zenye nimekuita hiyo ni number of cows utapeleka kwetu. Fanya
Ngoja, ngoja Trippy, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Nipatie sub. Nikuulie ng'ombe. Aya. What's your bread price?
let me tell you something. Utakufa.
Asuseme.
Mimi acha kwanza mamangu ukiona hii sikia, nyamaza.
Estimate.
Ni wewe unaolewa ama ni mimi?
Haya.
Haya ndio unaolewa.
Exactly.
Sasa nifungue calculator.
So tunafanya hivi, mam, si kwa ubaya. But ukitaka share of my dowry, nitafutie mtu anioe.
Lakini wewe umejitafutia mtu wako.
Lakini bado utanilipa, kumanina zako utanilipa.
Sasa useme bei.
Wacha story mingi, tumekuuliza ukiangalia price yako wewe.
By the way, nakuaga na ndamu, ndamu kweli.
We.
Na
Usituambie ng'ombe juu mimi siwezi endea ng'ombe nipeane ng'ombe.
Bas. Upewe ng'ombe ingine next time.
Hatuko hapa barter trade.
mi nataka farasi, ngamia kama 200.
Wewe ukijiangalia nikuulize tu, mimi sina ubaya. Okay, ngamia kidogo
Uliza swali yenye itafanya ulale
Hiyo
mnafanana.
ngoja kidogo.
mnafanana.
Ukijiangalia unaona ukiwa wazi na
Ukizana wakasa farasi.
Sikia, sikia, sikia.
farasi.
Ukiongea hapo unaongea kitu yenye uko sure unaweza lala kwa nyumba. Otherwise utakaa nje na maumbwa zako utanyeshewa huko, mi hata sitakuwa najali.
Bora dogi zake ziko na nyumba. Your price?
Zangu hazina nyumba ndugu yangu.
Si ndo naendelea kukuelezea.
Hauna.
Sina kwa kuenda, acha tu ninyamaze.
Nataka estimation hiyo farasi ni how much?
Hata hajui bei ya farasi huyu.
Acha ajui.
Na anasema hiyo ndio nini anataka.
Unasema tu. Hata ushaibebwa na farasi 20 bob.
Haya, endelea.
Ushaibebwa.
Nikiwa mdogo hadi niko na hiyo picha. Aki ukiniona hata sikuwa na hizi meno. So nako
Niko unakaanga hivi na meno na bila meno ulikuwa unakaanga.
Kukwega una.
Usikole.
Ehe,
guy,
Ah, tuendelee.
farasi. Ngoja.
Tulikuwa kwa bed place.
farasi.
Farasi ni how much?
Farasi ni XP.
Okay, how much?
Ajui. Ani wale wasichana wana set standards zenye wao wenyewe hawezi meet.
Kitu kama, lakini uzuri ukiniuliza logo za gari naweza kutajia zote.
Awe nyamaza. 300 hivi.
Kuna logo hiyo ni kujua kampuni ya gari, lakini hujui make za gari.
Hakuna kitu.
By the way unajua,
Wewe imefika nini? Ngoja, jamaliza na wewe, jamaliza na wewe. Imefika 300.
alafu
Nini?
Farasi.
Farasi ni expensive ndugu yangu.
So imefika ngapi?
300 hiyo ni kudunisha, kwani ni ng'ombe unanunua?
Okay, estimation.
Ibu. Umefika hapo, umevuka. Haya, ulinyoa dread ama nitakujua?
aya,
Ah, dakika moja. Ah.
enda tu.
Nilijua nitakangi.
Sasa mimi nakutaka.
Unaona venye ananifukuza mbio? Nilijua nitakangi.
Wewe enda.
By
Haya.
Si umenipatia sub.
the way unajua anafaa kutafuta bibi mwingine. Juu tell me why.
So unatafuta bwana.
By the nilikuwa naona nianzishe biashara na yeye.
Biashara
Hii weekend ananipea mbaba, mimi nampea mama. Hapa hatuweki feelings.
bora pesa.
Bora pesa, si ni biashara.
So mna trade kasusu nyinyi wote. Enyewe ni business opportunity mzuri.
Si ndio? Lakini hakuna mwenye analeta magonjwa kwa nyumba.
Kupata bibi kama wewe.
Enda upime na huyo bibi yako, huyo mama wako.
Kuna kuangukia na kuna kuangukiwa. Sasa imeangukiwa. Yako si kuangukiwa.
Hafai kuangukiwa. Bedhi unajua ati kasusu kanaweza toa pass. Maira. For real. So unafinya hivi unaona maira.
Hujafika hapo?
Sasa nafika hapo ni
Mungu anakupenda.
wewe ushaifika hapo? Yaani unafinya kasusu unaona maira.
Ah, mimi nilikuwa kojoa moto.
Unakojoa.
Kojoa moto. Dragon Ball testing.
Wow. Yaani hebu acha sasa ulienda ukakula haki na kageanza kutoa tule tududu.
Unajua juangi, uzuri wa zenyu hazijulikanangi.
Sa ukaenda kukatwa.
Mbona zinakatwa?
Ukaenda sasa kakianza kutoa tududu. Kageenda kukatwa. Sasa ungekuwa na transformer.
Sasa ingekuwa na kasusu kenyu sasa.
Hiyo time. Sasa ndo ukaenda ukatolewa.
Asingekuwa na kenyu sasa sasa.
Lakini unajua, acha tu nikwambie ukweli. Kasusu ketu ni very complicated.
Na very secretive, discreet.
Lakini hako ndo kakitu kanaweza kupea maugonjwa once kakuue.
Kwanza kutoka hiyo siku sijaipenda tena. I don't believe this. I don't believe. I refrain from that.
Lakini acha nikwambie ukweli. Wewe ni kama uko na experience mingi ya hizi ya tususu kuliko hata Trippy. Na wewe ndo mdogo wa Trippy. Kumaanisha wewe ni malaya kiplani.
Yeye ni mzee, yeye ni mzee.
Hmm?
Ngoja, why do you date?
I date for a lot of things.
One of them? Achana mapenzi, hiyo ni obvious. What else?
Mapenzi hata iko kwa hiyo list.
Trippy when you see this.
Mapenzi iko kwa hiyo list. Trippy kwanza game. Mimi huwezi enda, mimi huwezi nikula akili na kwa kitanda unanisumbua.
Ana game.
Umeuliza na date nini?
Ana game.
Ndo nikasema game. Ndo
Kwa game tuta confirm, tuendelee.
ako na game.
Akona game?
Kwani huku notice ile siku siku anatembea vizuri?
Na note aje.
Huku notice ile siku siku anatembea vizuri?
Kule kazi yangu ni kuangalia.
Sasa ushazoea kuniombaomba kasusu. So sishangai.
Siku moja utanipea tu.
Unajua mimi kuna ujinga sita entertain kwa hii maisha.
Sikupei.
Rudisha ujinga huku.
Sikia naniomba.
Usikie ameniomba.
Kuna ujinga sita entertain. Mimi hii utoto mko nao nimekuwa nikiiona.
Shie mangu hivyo.
Na nimekuwa nikijifanya nataka kuignore, lakini sita ignore tena.
Shie mangu hivyo.
Juu.
Why?
Niambie mbona anatoka hapa dakika moja huyu ashaanza kusema ati anatafuta mtu mwingine. Niambie.
Amesema ni biashara. Nimependa akili yake by the way. I approve that.
Tunafanya biashara hapa. Tuna trade tususu.
Masikia vile mna trade.
How am I gaining in this business?
Unampatia mama wako. Ah.
Am I gaining as a man?
Yeah, you're gaining.
Yes, you are gaining.
I'm giving you a mama, you're giving me a mbaba.
Ni connection. Awin is awin?
By the way, hatujaintroduciana nyumbani. Babangu ako na pesa. Najua mzee mimi aniwekeangi pesa. Naweza kuconnect na yeye.
Sasa unajua utakuwa unaniita, acha nikuambie.
Mom, mom. Sasa from mama to mom.
Acha nikwambie tu ukweli. Ati unaanza kuniambia usiponipenda my friend.
Tapendwa na babako.
Acha nikwambie kama Mami France, nitafukua hadi makaburi ya kwenu yatanipenda. Utaniita nyanya, nyanya wa kambo mbwa wewe.
Nyanya.
Jaribu tu kuendaenda hivi.
Ngoja.
Jaribu.
Uzuri najua kukangu alikuanga faithful to shosho yangu. Sasa huyo hamwezi saidiana.
Naenda kumfukua.
Mtu niko sure unaweza manage kuwin pale kwetu.
Ni babako.
Okay, nataka kuimagine.
Okay, wacha niachane huyo mzee.
Ni babako.
Ngoja, nataka kuimagine.
Nitalaaniwa. Na anajipenda sana.
Okay.
Nitashindwa mbona huko nje nafanya kazi na sipati pesa.
So guka kipata dem, uteteo dem
Kumbe mzee alishaniwekea laana.
Nyanya.
nyanya. Atakuwa mtoto kuliko. Mimi nakugonga.
My friend, unakuja huko na kutoa kasusu alafu
Sitakugonga. Nitakudinya.
Si ndio, sio kugonga. Mimi nakugonga vizuri.
unanidinya aje?
Mimi. Unakuja tu kuja kwetu kuongea na babangu.
Si babako,
Babu, si babu kwa
Msichana wa miaka.
babu.
babu.
Umeona baba yangu msichana wa miaka 15.
Msichana 205.
Huyo ni kijana mdogo, kijana wa
Nitakuandika, nitakutandika.
handsome boy wa 80 years, unataka kumweka akuwe mzee. Handsome boy 80 years.
Sasa unaona mbona naishingi nimeshuku huyu msichana.
Miaka kidogo hiyo.
Tripi umekosea kusema. Hiyo patia pesa.
Huyo ni kukangu anaita handsome boy. Lakini kwetu tutakuanga handsome sisi wote.
Lakini unajua umefanya makosa sana.
Gani?
Venye tu umeenda ukaniacha.
Ah, babe.
Unajua sijamalizana na wewe.
Unajua
Aya, uliza.
Bride price yako.
Acha ni
Sema tu amount.
hiyo part ya bride price umeshindililia. Sio
100
Hakuna.
unanisaidia kulipia huyu msichana.
Si ngoje, kuna kitu nataka confirm kama ako na akili. Estimate tu.
100 million hivi.
Sikia ng'ombe.
Then hatujamaliza.
Okay, hii 100 million hata tusiendelee. Wacha tuachie tu hapo. Hii 100 million inalipwa na nani?
Mr. Trippy.
Nani analipwa?
Babe, unajua, wewe unajua tu net worth yangu mzima hata haijafika 100K, 100 million nakutolea wapi?
Si juu si nani analipwa?
That is
Pesa mingi babangu ashaishika, hata sidhani ameshika milioni 1.
Umeenda sana. Hata choni uko nayo?
Unataka tuibe?
Bedhe M-Pesa balance yako ni?
Achana M-Pesa balance yangu. Wataka tu kuniibisha.
Bedhe kuna mtu
Ushailalaja?
ile siku nimeweka kidole kwa matako na nikalala.
Ah, hiyo sasa shida ilikuwa kuniweka kidole kwa nini? Hiyo sasa ndio ilikuwa makosa hiyo siku. Sasa unaona makosa ilikuwa nani ndio ulale njaa?
So, lakini kusema tu ukweli. By the way, huyu ni rafiki yako, si ndio? Mwambie ananiaibisha.
Mimi rafiki yako.
Mimi ni rafiki yako? Hapana.
Huyu ananiaibisha. Imagine tunaenda dinner date, mjinga anakaa kwa kioo kujipaka matako mafuta.
Unaibishwa aje?
Kwenda mdate. Ndo alikuwa ananiaibisha.
Nimesema ananiaibisha.
Oh.
So umwambie aache kupaka matako mafuta.
Nilikuwa dhani mimi anaaibisha.
30 minutes ako kwa kioo.
Kulia mbwata inamaanisha nini?
Mimi nitakwambia kama Joy.
Okay, mimi nimeipaka hiyo siku nimepata pesa ndio maana kupeleka out. Naipaka mafuta juu sitaki iende kilialia.
Si yeye ni nini natoa kispank? Hapana, hizi kuwa ni hiyo.
Lakini nimenotice unapenda matako wewe kijana na una yako umejiwekea.
Wewe wacha hivyo. Huyu mtu Steve amelaunch dem yake. Steve amelaunch dem mbele yako. Hauoni kuna shida?
Hakuwa mbele yangu, alikuwa kwa internet.
Steve hata si dem, amelaunch bibi na hadi wana expect.
So, cha msingi sina kasoro.
Ndugu yangu, wewe huoni kuna kasoro kimaisha? Hadi Steve amekupita.
Sina kasoro.
Lakini Wajaluo wasiseme.
Watu wako na sura mbaya na pesa. Alafu unakuja kumlinganisha mimi mwenye kasoro mzuri, sina pesa.
Sura gani mzuri?
Acha nikuambie. Naendea hiyo gorilla, wewe na sura yako mzuri kaa hapo.
Sina pesa. Si unaona? Hata yeye anajua.
Naendea hiyo gorilla.
Kwa hivyo hata jishuku mwenye unakaa.
Okay.
For real. Kwani ujaona mimi nataka sikia.
Sinanga pesa. Mimi sina pesa. Kwa hivyo siwezi kuwa gorilla.
Gorilla.
Mimi nataka best friend yangu akikuja kwangu, akiona mzee anashtuka. Oh, you are the husband. Ah.
Ndio sasa akianza naye kunikufia unaanza kunikasirikia mimi. Na ni ana nikufia.
Sasa wewe na huna pesa. Sasa nakukufia nini na huna pesa?
Si niko na sura basi.
Gorilla.
Bedhe usiniite.
Siwezi kuwa sina kila kitu.
Bedhe unajua uliniita gold digger na huna hiyo gold.
Mimi nishaikuita hivyo baby.
Hata ungeniita kwa.
Huyu anakaanga tu anaota vitu anakuja ananiletea lawama.
Bedhe ulikuwa una smile kwa ndoto day fulani.
Sikia.
Alikuwa anaota na wewe.
Huyo dem ulikuwa yani nafaa tu kukuibia hiyo akili. Mbona una smile kwa ndoto?
Si anaota na wewe. Kulikuwa kwa ndoto yake.
Aoti na mimi. Niliamka nikamwangalia ana smile hadi ana kiss. Ulikuwa una kiss nani kwa ndoto?
Si wewe.
Lakini niliota tu amepigwa na gari amevunjika mguu. Hiyo kitu ilinifurahisha tu kwa ndoto. Yaani sijaifurahia hivyo. Sijawahi.
By the way, ukitoka hapa unajua mahali unalala. We mumama wake mpigie umwambie.
That woman is very able.
We mwambie tu aku.
Lakini ngojeni, tuachane sasa na wamama na mambo yangu. Juu hapa nimeona mtaniongelea sana na mnafurahia. Nimekaa nikafikiria.
So mmesema mnalipa mahari ama mlipi?
Sasa tumepata una akili.
Wenda tukae chini na watu wa kwenyu, mfikirie mambo hiyo 100 million. Juu kwetu hatupati hiyo. Hiyo mfikirie. Nimekaa nikafikiria.
Kuja kama uko na akili tu, ni added advantage eh.
Nikafikiria.
Kuna watu light skin na kuna watu weusi. Mimi nimechoka kusikia watu weusi wakijiita sijui dark, sijui melanated. Ndugu yangu, wewe ni mweusi tu. Wewe ni mweusi tu.
Tulikubali.
Wacha kutuambia wewe ni melanated, wewe ni mweusi.
Udu ndo anaweza tuambia. Mimi ni mweusi. Okay, mimi niko category gani? Najua mimi ni mweusi. Sasa ndo nakuuliza mimi ni
Sasa ubaya ni moja. Kichwa iko na kala yake, sura, mikono, miguu, uko wapi?
mikono.
Hakuna mtu confused kama huyu. Alafu tena pia watu weusi wajue afro hair sio yao.
Uli. No, kuna watu wanakaa poa na afro weusi, but actually si weusi.
Ngoja, mbona unataka wakae poa? No.
Kuna watu unapatana nao kwa barabara unashtuka tu.
Lakini ebu wait kidogo.
Madema wa boy.
Tupeeni amani.
Lakini let me ask you something. Mbona uko so against watu weusi?
Si uko against hata kidogo.
Na si mweupe.
Mimi hata sina shida na mtu mweusi.
Na si mweupe.
Mimi sijasema mimi ni mweupe. Mimi nimesema tu watu wajielewe.
Isipokuwa wewe leti tu umepigwa. Okay,
No, but
Watu
wamefanya nini?
mbona, lakini
wajielewe.
Wamefanya nini?
mbona utaje watu weusi unaiweka inakaa vibaya?
What have they done?
Okay, wanakaa vizuri basi.
Wait kidogo. Rudia.
What have they done?
No.
What have they done?
No.
What have they done?
Abamo, put your hands on the back.
Nini wamefanya yenye imekujamisha?
Watu weusi tu wanyoe.
Lakini unajua hao wenye hutaki ndio utaoa.
Kaeni tu na vipara zenyu. Ndio at least hata mkipaka zile vipara mafuta unaonekana una shine.
Lakini hey,
Unaonekana uko na nyota.
Sasa hiyo yako ni uko na something against watu weusi.
usiwadvise vibaya.
Si ndio?
Nilisema pia ukinyoa unaangalia shape ya kichwa. So what is sasa ana shape lakini
Sasa kama wewe, sasa kama yeye mwenyewe hawezi toa kofia mbele ya watu.
kichwa lollipop. Unaendelea kuongea? Are you done?
I think you're done. So, you feel like you wanna talk? Later, bebesh. We'll talk later.
Mi hata maneno ya mapenzi nimeacha. I quit. I quit. But anyway, nikiendanga. Okay.
Yaani
Mtu yote ako na mipango ya kuupgrade nyumba yake. Unataka kuupgrade furniture, you need a new set of furniture in your house, maybe ni sofa sets, vitanda. Kuna vitu zinaitangwa shelf. Bado niko na heart damage. Unahitaji TV stands.
sasa umeambiwa utafute mahali utakaa. Itabidi umetafuta mama akuja kununulia vitu huko.
Kuja hapa iHome Furnitures utapata all sort of furniture in their best quality. Na hapa tumesema services zao ni top notch, high quality, no disappointments. Customer service yao inaanzia pale ukiingia pale kwa mlango. Wakikuuliza unataka nini, ukienda kuchagua hadi vitu zako zikipelekwa kwa nyumba, they help you 100%. So tembea hapa iHome Furniture, iko located hapa Cabanas, mahali panaitwa Corona Park.
Corona.
Yes, and na pia kwa social media pia unawapata iHome Furniture, pale ndani utapata watu watakuhudumia. And acha niende nikauguza majeraha juu sijaijua kichwa changu inakaanga vibaya hivyo.
Hujajua? Hata kwa picha zako za kitambo. Yaani ukae vibaya ukiwa mtoto na bado sasa ukae vibaya.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.